Waziri wa Madini Hassan Joho amependekeza mfumo mpya kuwafidia wakazi walioathiriwa na shughuli ya uchimbaji wa madini wa kampuni ya Base Titanium kaunti ya Kwale. Joho amesema atawasilisha pendekezo hilo katika kamati ya madini bungeni ili kuhakikisha kwamba kampuni hiyo inawafidia wakazi ipasavyo. Mfumo huo utahakikisha kwamba waathiriwa wanapokea ridhaa yao kwa wakati unaofaa huku serikali ikipata mgao wake bila kuchelewa.
Nitaambia kamati ya bunge, na nashukuru huyu Fatuma anakaa kwa hiyo kamati na Feswali anakaa kwa hiyo kamati, na wewe seneta pia wakaa katika kamati ya mining. Nataka niambie hawa tubadilishe hii mpango ya kupeana pesa. Base Titanium ikiwa inalipa pesa ya serikali, ilipe ya serikali ya kitaifa kando, ilipe serikali ya kaunti kando, na ilipe wananchi kando. Shida iko wapi? Kila mtu apate chake.
Haya yanajiri wakati ambapo serikali ya Kwale inadai kampuni hiyo shilingi bilioni 1.7 na jamii milioni 700 ya madini kutoka Base Titanium. Mbunge wa Msambweni Faisal Abdalla amedai kwamba mgao wa jamii umecheleweshwa tangu kupitishwa kwa sheria mwaka 2016.
Mimi nataka nikuombe kwa unyenyekevu, Mheshimiwa Waziri, kuwa sasa wewe uko pale, angalia na uexpedite ile process ya kuweza kuhakikisha ile ambayo ni ya community 10% iletwe hapa, na ikiletwa hapa na maneno mengine yote ya kimaendeleo yataweza kufanyika, na itakuwa ni kwa sababu yako wewe waziri.
Na wanafunzi ambao walimaliza gredi ya sita katika shule zilizo kwenye msitu wa Boni kaunti ya Lamu hadi sasa hawajakuwa wakiendelea na masomo yao kwani shule hizo hazina shule za upili junior secondary. Wanafunzi hao wamekuwa wakirandaranda na wengine wakilazimika kuwa wawindaji wa kuvuna asali katika msitu huo wa Boni. Inaarifiwa kwamba kutokana na ukosefu wa walimu na vifaa vinavyohitajika vya masomo, shule hizo zimekuwa zikifanya kazi kuanzia chekechea hadi gredi ya sita. Shule hizo ni Basuba, Kiagwe, Maagwa, Maragani na Milimani. Ikumbukwa kwamba mwaka 2014 shule hizo zilifungwa kutokana na ukosefu wa usalama uliosababishwa na mashambulizi ya Al-Shabaab. Walimu wa shule hizo walilazimika kukimbia wasirudi tena. Hata hivyo, mwaka 2021 serikali ya kitaifa ilifungua tena shule hizo na kufuatilia walimu waliopotea na vifaa vilivyopotea na vilevile kutoa agizo kwamba shule hizo zitaendeleza masomo kutoka chekechea hadi gredi ya sita. Na kamati kuu ya uongozi wa chama cha ODM inatarajiwa kuanza mkutano wake wa siku 3 kwenye kaunti ya Mombasa hii leo. Wanachama wanalenga kujadili masuala yanayokumba chama hicho na kuafikiana jinsi ya kuyashughulikia. Aidha, swala la kisiasa na shughuli za kitaifa yatajadiliwa kuambatana na mwongozo na uratibu wa kamati hiyo. Na muungano wa makanisa na wahubiri nchini Kenya wamependekeza kupinga mswada uliowasilishwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana unaolenga kuyadhibiti makanisa. Kwenye kikao na wanahabari kwenye kaunti ya Trans Nzoia baada ya kufanya mkutano na viongozi wa dini 1000, mwenyekiti wa muungano huo Alson Denda amesema kwamba makanisa yana uwezo wa kujidhibiti yenyewe bila kuhitilafiana na uhuru wa kuabudu.
We want to caution MPs who are championing extending the term limits of MPs and elected members in this country. We want to tell you that Kenyans are not with you. We are not with you on that. What we want to hear from you is service delivery. And we welcome the good gesture from our president. He pronounced himself last Sunday on matters regulating the church. The church wants self-regulation. We will come up with a mechanism on how we can self-regulate without interference from politicians and other people who are against the church.
Na jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi ametuma baadhi ya mashtaka kwa jaji mkuu Martha Koome katika kesi ya kumbandua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Katika uamuzi wake leo hii, Jaji Mugambi amesema jaji mkuu atabuni jopo maalum la kusikiliza kesi hiyo. Kwa mujibu wa Mugambi, masuala yaliyoibuliwa na walalamishi ni mazito ya kisheria na yanaweza tu kusikilizwa na jaji zaidi ya mmoja.
In my view, despite stiff opposition by the respondents, it is my considered opinion that these petitions raise weighty constitutional questions that fall under Article 163 B and D2. Hence, I am persuaded to refer them to the Chief Justice for empanelment of a bench. The lead petition shall be petition number E522 of 2024. The rest to be forwarded alongside this file to the Chief Justice are petition number E509 of 2024, E537 of 2024, E528 of 2024.
4 6 of 2024.
Jaji Mugambi amesema kuwa kuelekeza kesi hiyo kwa jopo maalum ni kutokana na uzito wa kesi hiyo, hasa ikizingatiwa kwamba kesi ni kesi ya kwanza kuwahi kuwasilishwa mahakamani ambapo naibu wa rais anang'atuliwa uongozini na pia ni kesi ambayo inavutia umma.
Considering the immense public interest that this matter has generated and being the first of its kind in Kenya where the Deputy President of the Republic is being removed by process of impeachment, it is necessary for this citizenry of this country to know whether the current state of law allows adequate opportunity to participate meaningfully in the process of removal of their deputy president. There was also the question whether the allegation subject to an impeachment should be circulated to the public with or without the response of the person being impeached, and if the absence of including the response, that if the action of including the response compromises the public participation outcome by prejudicing the person subject to the impeachment process through infringement of his rights to fair administrative action and the right to a fair hearing under Article 47 and 50 of the Constitution. These are substantial questions arising out of this impeachment process.
Hizi ni habari za sasa za MKU Radio. Mimi ni Grace Kathanje na kutakia mchana mwema.